Waheshimiwa wajumbe wa serikali ya kitongoji cha Ndola na waheshimiwa wote wananchi wote wa kitongoji cha Ndola, Bwana Yesu asifiwe tena. Awali ya yote nipende kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetupa uzima na hatimaye leo tumekutana. Ndugu zangu, mkutano wa leo sio wa kwangu kama tulivyozoea siku zote. Tuna wageni wetu kutoka ofisi za ardhi, wataalamu wetu wako hapa. Nafikiri tumeona vitongoji vya wenzetu huko kuna mambo yanaendelea ya ardhi. Sasa sisi Ndola tulikutana na wataalamu, nikawaomba kwamba naomba wananchi wa Ndola wapewe semina kwanza kutokana na tukio hili linaloendelea. Baada ya hapo wajue kinachoendelea ni nini na kinachowekwa ni kitu gani. Ingekuwa ni ngumu sana kwamba wataalamu wetu wangekuja wakaweka mambo yao kwenye vitongoji vyetu au zile nini bikoni bila sisi kujua, na wengine hawaelewi maana yake nini. Tungeweza kuuliza maswali si viongozi na sisi sio wataalamu. Sasa nikaomba kwamba wataalamu muje muwaelimishe wananchi, wananchi waulize maswali wajue, ili kesho na kesho kutwa mtu asiwe na maswali mengine tena. Ndola oye! Ndola safi!
Naitwa Manyama Hosea Majogoro, mimi ni mratibu wa mradi huu unaoendelea kwenye haya maeneo ya Mbalizi, kwa maana ya mamlaka ya mji mdogo wa Mbalizi na eneo la kata ya Iwindi. Mahali hapa tuna mradi mkubwa wa upimaji wa ardhi. Hiyo ndiyo lugha nyepesi tunayoweza kuizungumza, upimaji wa ardhi. Kwa hiyo tuna zoezi lililoanza tangu Januari mosi na linaendelea mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 5. Kufikia hapo tunatumai kwamba tutakuwa tumekamilisha mradi kwenye hili eneo lenu. Kwa hiyo mimi pamoja na timu ya wenzangu takriban watu 56 hivi na vijana wengi tunaofanya nao kazi ambao wengine ni watoto wenu wanatusaidia zile kazi ndogo ndogo, takriban watu 80 pia. Tuko kwenye zoezi hili tukitekeleza moja ya malengo ya ujio wetu hapa. Sasa mwanzoni hata sikujua kuna kitongoji kinaitwa Ndola. Nafikiri kwenye taarifa zangu nilizopewa aidha nilinoti vibaya au la, lakini wiki iliyopita tukagundua kuna eneo tumeliacha. Tumeenda Tunduma Road, tumeenda wapi huko Mshikamano, Mapinduzi, kuna eneo tumeliacha hapa katikati. Tulipokuwa tunaulizana ndo tukaambiwa hii inaitwa Ndola. Kwa hiyo tukamtafuta mwenyekiti, tukampata na akaja akatuambia kabla hamjafanya lolote, tafadhali tunaomba mzungumze na wananchi. Kwa hiyo wito huu sio kwamba maeneo mengine tumeingia bila kufanya mikutano, kila mahali tumefanya mikutano, lakini kwenu kwa kweli nikiri kwamba sijui nini kilitokea, tulikuwa tumepaacha hapa na mwenyekiti asingechangamka, yawezekana tungepaacha muda mrefu kidogo. Tungetamani tunapotekeleza zoezi hili wananchi wawe wanaelewa nini kinachofanyika. Kwa hiyo tutumie mkutano huu kuhojiana, kuulizana maswali, kupeana changamoto ili kurahisisha utendaji wetu mahali hapa. Kwa hiyo asubuhi hii tumekuwa na mkutano na viongozi wenu wote, kwa maana ya mwenyekiti na timu yake, tumemaliza na sasa tunazungumza nanyi. Tutafanya mikutano hii leo, tutafanya tena kadri tutakapopata nafasi ya kufanya mikutano, kwa sababu ubora wa kazi hii unategemea uelewa mwingi wa watu wanaoathiriwa na mradi. Mradi huu unaitwa mradi wa urasimishaji makazi. Ni miradi ya serikali ambayo Imekuwapo kwa miaka takribani 8 sasa, inaisha mwakani, ambapo tutakuwa tunafanya tathmini ya kila ambacho tumekifanya kwa kipindi hicho cha miaka 10. Zoezi hili linataka kushughulika na makazi ambayo yaliendelezwa bila kufata sheria na kanuni mbalimbali za upangaji wa miji, kwamba mtu ili ujenge hapa mjini, ili ujenge ulipaswa kupata kiwanja ambavyo mnavipata mara nyingi, lakini ulipaswa kupata vibali vya ujenzi, ulipaswa kuwa na hati miliki ya eneo lako, ulipaswa kufuata kanuni za ujenzi, mtu ajenge, wakaguzi wakague. Lakini watu walitafuta fedha yao wenyewe, wakalima, wakapata fedha kidogo, akanunua matofali, akajenga kwenye eneo alilolipata, na sasa wameendeleza na wanaishi na maeneo hayo. Kwa sababu ya kila mtu anaendeleza kwa namna anavyofanikiwa, yamekuwa na changamoto nyingi. Mojawapo ni changamoto za miundombinu, mabarabara hayapo, mifumo ya maji, umeme vinapelekwa muda mwingine kwa tabu. Lakini ziko saa hata tunapopata changamoto zinazohitaji kusaidiwa kwa haraka, hatuwezi kupata msaada wa huduma za moto na kadhalika. Kwa hiyo zoezi hili linakusudia kwamba badala ya kusema twende kwenye hilo eneo tulipe fidia, tubomoe, tupange huo mji vizuri, serikali inasema hapana. Hebu twende kwanza tuwahudumie wananchi mahali hapo walipo, tutambue hivyo viwanja vyao, tuvipime. Tutakapovipima hao wananchi wamilikishwe, wapewe hati miliki ya miaka 99. Hati miliki hiyo iwe inatengeneza usalama wa ardhi ya mtu fulani. Kwa kama ni mtu ni Salumu, itengeneze usalama wa miliki hiyo. Kwa hiyo ndiyo maana tunakuja kwa zoezi hili, linafanyika hapa, linafanyika na kwenye maeneo mengine mengi ya nchi hii. Mbalizi tumechelewa na mji umefika mahali pabaya, lakini wakati ni sasa wa kushughulika na jambo hili. Kwa ndugu zangu, tumekuja
Tulinje Mwalingo. Kipekee mimi nipende kuwashukuru sana wawezeshaji wa jambo hili mlilotuletea Wanambalizi, na ninawapongezeni sana. Ni juzi tu nilikuwa mahali nikitaka namna gani naweza nikapata hati ya nyumba yangu, niliambiwa gharama shilingi milioni 1. Leo ninaambiwa ina kosti karibu 200,000 na kitu. Kipekee mimi niwashukuru sana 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 kwa zoezi mlilokuja nalo hili, na Mungu awabariki sana. Mimi nawashukuru na siwezi kukosa kuzungumza nilicho nacho moyoni. Mimi ninawashukuru, ingawa wengine watasema kwa nini unashukuru, lakini mimi nashukuru. Mungu awabariki sana. Lakini cha pili ni kwamba nilikuwa na eneo langu shamba mahali. Shamba hilo sasa, je, ninaweza nikapitia upenyo huu nikaenda nikamilikisha hilo shamba langu kupitia ninyi? Manake naona ni fursa mimi kwangu kwamba ujio wenu mimi kwangu ni fursa ili niweze kuwa na hati. Je, mnaweza mkaenda kunipimia hati nikapata hati miliki ya shamba kupitia ninyi?
liko sehemu nyingine. Je, itakuwaje? Kama liko kwenye eneo hili la mradi tutalihudumia. Kwa maana wewe ni mkazi wa Ndola, lakini wewe ni mkazi pia wa Mwashiwawala, wewe ni mkazi wa Nsalala, kwa maana unamiliki eneo kwenye eneo hilo. Si ndio hivyo jamani? Tukilikuta huko tutakutaka na huko tulipime kama tulivyozungumza hapa. Lakini sasa yuko mmoja anasema, bwana, eneo langu mimi liko sehemu, liko nje ya hili eneo la kazi. Nina shamba langu liko kule airport ambako nyie hamwendi, naomba likapimwe hilo na mimi nipate hii faida ya ninyi kuja. Ndicho kile tulichokisema kwamba ukitaka kwenda Mwanza, mkitaka kwenda watu wote mlioko hapa, pengine mtalipa nauli shilingi 1000 moja. Ila ukitaka kukodi basi lile ukaimo mwenyewe likupeleke Mwanza, ndiyo litaenda, lakini utatakiwa kulifuel wewe mwenyewe, utalibeba wewe mwenyewe na gharama zake. Kwa hiyo tunazungumza hivi kwa sababu kwenye basi mmepanda watu wengi, lakini ukitakiwa kupanda mwenyewe, mtu mmoja amesema hapa kwamba gharama aliyoambiwa ndogo shilingi 100,000. Lakini kama hilo eneo lako liko kwenye ile eneo letu la mradi, kwa maana ya hizi kata tatu za Iwindi, Nsalala na nini Tengule Usongwe, Kama liko kwenye hili eneo la mradi, maeneo hayo yatapimwa kwa gharama hizo ambazo ni gharama elekezi za serikali na hazitabadilika. Na ngoja nisubiri makofi haya kidogo. Yapige tena. Kwamba msikubali sana kukata, msikate tamaa sana mpaka yani ukaiona 150,000, 130,000 mpaka ukasema hii nitaivuka lini? Nimewaambia usiifate yote 130,000, weka 1,000. Sema nimeshindwa nikiwa nimelipa 1,000. Si kama mnanielewa ndugu zangu. Nimewaambia zoezi hili alijaja kufunga watu hapa. Alijaja kubeba mtu likapeleke lock up kwa sababu ameshindwa kulipa 130,000. Litamchokoza chokoza mtu ndio, lakini kila mwenye nia utamuona. Hilo jambo nalirudia haya maneno mara nyingi kwamba mwenye nia unamuona. La pili, tunawaomba wale wajumbe, kwa sababu tutatembea na ninyi. Hakuna mahala tutaenda bila kuwa na mjumbe. Kama tunafanya kazi kwenye shina lako kesho, toa taarifa leo kwamba kesho wapimaji watakuwa kwenye eneo la kwangu. Kwa sababu kama wewe tunakuandaa kwamba tutakuja kwako, na wewe waandae wananchi wako kwamba watakuja wapima kwenye eneo hilo. Lakini jambo la pili, tunayo nafasi ndugu zangu, wewe na jirani yako amkai kwenye maeneo yenu, wekeni alama inayoonekana, wekeni hapo, kwani hamwezi kuchukua jembe mkachimba ninyi wenyewe? Ni dhambi. Hamwezi kuchukua peg mkachukua mambo mkaigonga kwenye mpaka, ili mkiwa hampo aliyepo nyumbani asitukoseshe. Kwa hiyo tunawaomba nanyi mfanye wajibu mdogo wa kutambulisha mipaka yenu, kwa sababu ulalo wa mpaka haubadiliki. Barabara ndo linaweza kusogeza, lakini ule wima wa mpaka kwani utabadilika? Utabakia kuwa ule ule. Kwa hiyo wewe leo na jirani yako mwende leo mkazungumze, muweke alama ya kuonekana kwenye mpaka wenu. Barozi, tunakuomba kabla hujatupeleka kwenye eneo, pita na wewe jiridhishe na watu wako. Kama wanapatikana saa 2 usiku, pita mida hiyo, waambie bwana ni wapi tutapita na hao wataalamu, na ninyi hampo kwenye nyinyi ni wafanyakazi, nyinyi mnaenda mashambani, ni wapi? Si kama ninaeleweka vizuri. Kwa hiyo ninaomba viongozi mlioko hapa tutakaoshirikiana kwenye zoezi hili, mfanye kazi zaidi ili kulinda haki na mlinde haki za watu wenu. Si ndio maana mkachagua viongozi ndugu zangu? Sasa kama tumeenda na kiongozi tuko naye na tumekosea, nani amekosea? Ni sisi au ni kiongozi? Si ni kiongozi? Kwa hiyo mimi ninataka kuwaomba viongozi tulioko hapa, na asubuhi tumewapa semina ninyi ya kwenu kabisa, mtusaidie ili tusiwaachie matatizo kwenye maeneo yenu. Tafadhali, tunapokupa taarifa tunakuja shina namba 5 kesho, wewe pia toa taarifa kwa wananchi wako. Kama hujawaandaa vya kutosha, sema kesho haiwezekani, njooni kesho kutwa, sio dhambi. Kama ambavyo nilimwambia mwenyekiti kwamba tutaanza kazi kwako lini mwenyekiti? Nilikwambia Jumamosi, ukaniambia hapana, tuanze baada ya mkutano. Ni maelekezo ya mwenyekiti. Lakini mimi nilipoongea naye nilimwambia nalifuata eneo lako hapa. Akanambia hapana, haiwezekani. Kwanza uongee na wananchi ndipo uende. Na ninyi watu wa mashina tutakaotembea nao, wajumbe, msiruhusu vitu vifanyike bila utaratibu. Toweni taarifa kwa wananchi wenu. Piteni kwenye mipaka, jiridhishe, kwa sababu watu wako unashindwa nini kupita ukasema wewe unakomea wapi? Njoo, jirani yako yuko wapi? Ni wapi hapa? Ukapaona, mkachukua jembe lile tunalochimbia sisi na nyinyi mkaweka alama ni hapa. Dhambi iko wapi?